Kwa kipindi hiki. Na this is a significant moment or time for you. You should know kwamba when the time, yani you are not here, you are not serving God in the place where you are serving God by accident. It's the place where you are ambayo Mungu amekuplace within a certain time of period ambayo itafika mahali itakwisha. Amen.
Amen.
Twende kuangalia maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 32. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24. Mtanisamehe sauti yangu leo haiko vizuri sana, lakini Yesu ni Bwana, tutafanya kazi ya Mungu. Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka wa 31. Mwanzo 32 mstari wa 24 mpaka 31. Haleluya. Maneno ya Mungu yanasema, nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na wanadamu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So tunaona maneno ya Mungu yanamzungumzia Yakobo. To just make a long story short, tunaijua habari ya Yakobo. Yakobo na ndugu yake Esau walikuwa mapacha, wajukuu zake Ibrahimu, watoto wa Isaac au Isaka. Tunajua hadithi ya Yakobo tangu akiwa tumboni, watoto hawa wawili wakiwa tumboni mwa mama yake. Yakobo, I think alikuwa na intention fulani, sijui maneno ya Mungu yanatuambia kwamba alimshika kaka yake kisigino. Sijui kama tangu ndani ya tumbo alikuwa anataka mtangulie kaka yake au ilikuwaje, lakini that's how the word of God says. Ila sasa tunaona baada ya kuwa wameshazaliwa, wamekuwa vijana wakubwa, Yakobo alikuwa Esau alikuwa ni mtu neno la Mungu linasema alikuwa anapenda mambo ya chakula sana. Sasa tunaona we go through the whole story na tunaona jinsi ambavyo mama alishirikiana na Yakobo kama vile kumtapeli ndugu yake uzaliwa wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaenda tu haraka haraka ili nifike pale ambapo nipo muweze kunielewa, lakini ukianza kusoma kule kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya 27, 28 mpaka hapa utakutana na habari vizuri sana, utaelewa zaidi. Hata hii chapter ukisoma chapter nzima utaelewa zaidi. So basi mama akashirikiana na Yakobo kuiba baraka za uzaliwa wa kwanza kwa ndugu yake Esau, ambapo kabla hata ya kipindi hicho Esau aliuza mwenyewe haki za uzaliwa wake wa kwanza kwa ndugu yake kwa sababu tu alikuwa anataka chakula, alikuwa na njaa, anataka chakula. Ndugu yake akampa, akamwambia basi nipe nafasi yako ya uzaliwa wa kwanza. Akampa. Yeye alifikiri tu kwamba ni maneno tu au ni vitu tu ambavyo sio nani, lakini ikaja ikatokea kweli mama akasaidiana na Yakobo, wakamdanganya baba kwamba baba alikuwa ameshakuwa kipofu Isaka, Kwamba huyu ndio Esau. Baba akambariki baraka za mzaliwa wa kwanza, akambariki Yakobo, and then Yakobo akawa amekimbia. Baada ya Yakobo kukimbia, ndugu yake akawa anamtafuta, kwa sababu alikuja akakuta babake tayari alienda kuwinda, akaja akatengeneza chakula vizuri, akaleta, akamwambia, mwanangu, bahati mbaya nimeshabariki na baraka zikitoka zimeshatoka, siwezi kuzirudisha tena. So kukawa na ugomvi kati ya hao wawili. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa na Yakobo, na Mungu alikuwa na makusudi na maisha ya Yakobo. Yakobo akakimbia akaenda kwa mjomba wake ambaye anaitwa Labani, upande wa mama yake. Ameenda kule akafika, akamwona binamu yake, akampenda. Alipompenda binamu yake Raheli, mjomba wake akamwambia, unitumikie miaka 7 nitakuozesha Raheli. Akatumika miaka 7 ikaisha. Mjomba wake akamtapeli na yeye akamwozesha Lea ambaye kwa kweli hakumpenda, alikuwa hajamchagua. Akapewa Lea. Alipopewa Lea akamwambia, ukimtaka na huyu utumike tena another 7 years. So akawa ametumika, akamaliza kutumika, akapewa mke, akawa na wake wawili. Mungu akambariki sana Yakobo, akawa na watoto, akawa na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa na mifugo mingi, akawa na familia kubwa, akawa na wajakazi, akawa na watumishi wa kutumika. Akaamua kuondoka kutoka kwa baba mkwe wake ambaye ni mjomba wake, akawa anarudi kwao. So tunaona sasa wakati Yakobo akiwa anarudi kwenye hii chapter, akapata habari kwamba ndugu yake anakuja, Esau anakuja, akamtumia watu kwamba anakuja kumuona. Yakobo akawa ameogopa, akaogopa akidhani kwamba sasa huyu anakuja kunifanya nini? Anakuja kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kuniua. Akafikiria maisha yake yalivyokuwa tangu kule alikotoka, vitu alivyofanya. Kwanza jina lake maana yake ni mtu fulani mdanganyifu, mtu fulani tapeli, mtu fulani yani sio mtu msema kweli, yani mtu wa kukatakata kona kona, unaona. Kwa hiyo akaogopa, akasema huyu anakuja kuniua, nitafanya nini? So tunaona ukisoma hii chapter yote hii ya 32 unaona kwamba akagawanya watumishi wake na mali zake zote kwenye magrupu tofauti tofauti, akawatanguliza mbele, akaweka magrupu kwamba kama Sauli anakuja kupigana naye, basi angalau kuwe na grupu ambalo litaweza kupambana na sio Sauli, Esau, na Esau ndugu yake. But to cut the long story short, tunaona kwamba akafika mahali akawatanguliza watu wote na wake zake wawili na watoto, akawatanguliza, akawaambia niacheni peke yangu. Akawaambia niacheni peke yangu. Na kimbizana haraka kwenda kwenye pointi ambayo Mungu anasema na sisi leo. Nitakuencourage usome kitabu cha Mwanzo hiyo kuanzia chapter 32 na kurudi nyuma mpaka huko 27, utaona habari nzima ya jinsi Yakobo alivyotoka mpaka alipofika akawa baba wa mataifa 12. So tunaona amewatanguliza mke wake na watoto. Tumeanzia kusoma wake zake, tumeanzia kusoma mstari wa 24. Tumeanzia kusoma mstari wa 24. Ngoja nisome mstari wa 22. Mstari wa 22. Akaondoka usiku ule, akawatwaa wake zake wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Kwa hiyo akawavusha wote, wakaenda mbele, akabaki peke yake. Kwa kifupi, akajitenga yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akajitenga, akabaki yeye mwenyewe. Na ule ulikuwa ni usiku. Kwa hiyo akawa amefika mahali ambapo aliamua kwamba, na mahali hapo ni mahali very significant. Ni mahali ambapo babu yake Ibrahimu alijengeka madhabahu akamtolea sadaka Mungu. Na ni mahali hapo kwa wakati anakimbia kwenda kutoka kwao kwenda kwa mjomba wake, alifika akalala. Alipoweka mawe akalala, akaona ngazi, malaika wanapanda na kushuka kutoka mbinguni. Na ndo mahali hapo hapo akasema hapa ni mlango wa mbinguni. Hapa mahali ni mlango wa mbinguni. Ndio mahali hapo hapo tena akafika. Alipofika pale usiku, akaja mtu akaanza kupigana naye. Maneno ya Mungu yanatuambia ni Mungu alishuka kupigana naye, lakini alishuka kama malaika, akapigana naye mwereka usiku mzima, akapigana mwereka na Yakobo usiku mzima. Lakini wakati wanapigana, neno la Mungu linatuambia kwamba Yakobo alimshinda malaika wa Mungu. Na alipoona kwamba Yakobo anamshinda, Tegua kiuno, akamshika mfupa wa kiuno chake, kiuno chake kikateguka, akawa kama vile hawezi kufanya nini? Akawa kama vile hawezi kutembea. Yule malaika akamwambia, niache niende kwa sababu asubuhi imefika, I have to go. Niache. Nikamwambia, mimi sikuachi. Sikuachi hadi umenibariki. Sitakuacha hadi umenibariki. Akapigana naye, akapigana naye mpaka mwisho akamuuliza, jina lako wewe unaitwa nani? Mungu sio kwamba hakujua jina la Yakobo. He knew his name. Na alijua ni mtu wa aina gani. Na alijua kwa sababu alimjua kabla hajamuumba katika tumbo la mama yake. Akamwambia, mimi ninaitwa Yakobo. Akamwambia, basi kuanzia leo wewe hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Israeli maana yake nini? Prince, mtoto wa mfalme. Utakuwa baba wa makabila 12 ya Mungu, na kupitia wewe ulimwengu mzima utabarikiwa. Kwa hiyo jina lako kuanzia sasa hivi hautakuwa tena Yakobo, bali utakuwa Israeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asubuhi ikafika, Yakobo akaachana na yule mtu, yule mtu akaondoka, na yeye akaanza kutembea huku akichechemea, akapaita mahali pale Penueli, Penueli, akaenda zake. Sasa hili neno lina maana gani kwetu sisi leo? Huu mstari hapa mahali tuliposoma pana maana gani? Watumishi wa Mungu, hili ni neno ambalo Mungu amenipa like a week ago. Nimekuwa nimelitafakari sana sana sana. Na Mungu alichoniambia mimi niwaambie watu wa Mungu, na anasema kabisa with confidence, hapa ni mahali pa pili ninasema hili neno. Mungu anachotuambia ya kwamba kama utafanya vile ambavyo Mungu anakuagiza, ifikapo mwaka kesho, yani kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2021, jina lako halitakuwa Yakobo tena. Jina lako halitakuwa Yakobo tena. It's up to you to believe and to take this word at heart. Lakini jina lako halitakuwa Yakobo tena, akaunti yako haitakuwa Yakobo tena, ndoa yako haitakuwa Yakobo tena, afya ya mwili wako haitakuwa Yakobo tena. Jina litabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina lako litabadilika wewe binafsi, jina la maisha yako litabadilika, kila kitu kitabadilika. Yale mambo ambayo umekuwa ukimsubiria Bwana muda mrefu, Mungu ataenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuone ana maana gani anaposema kwamba Yakobo alipigana malaika na yule mtu hadi asubuhi. Ana maana gani? Twende kuangalia kitabu cha Hosea, nabii Hosea sura ya 12. Nabii Hosea sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6. Haleluya. Haleluya. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Hosea 12 mstari wa 4 hadi wa 6. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, jina lako halitakuwa the same kama tutamsikia Mungu na kufanya kile ambacho Bwana anatuambia kufanya. Kama tutayashika maagizo ya Bwana na kufanya kile ambacho Bwana anatuambia tufanye, basi jina lako halitabaki the same. Maisha yako hayatabaki the same. Haleluya. Hayatabaki the same. Unajua neno la Mungu linapotoka ni juu yako wewe kulishika na kulipokea, na ni juu yako wewe kuamua kulifanyia kazi. Hosea 12 mstari wa 4 hadi wa 6, maneno ya Mungu yanatuambia.
Nitaanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Mtakatifu naye ni mwaminifu, Efraimu hujilisha upepo na mtakatifu naye ni mwaminifu. Efraimu hujilisha upepo na kuandamana na upepo wa mashariki. Haachi kuongeza uongo na uharibifu. Nao wafanya agano na Ashuru, na mafuta huchukuliwa kwenda Misri. Mstari wa pili. Bwana naye ana mateto na Yuda, naye atamwadhibu Yakobo kwa kadiri ya njia zake, kwa kadiri ya matendo yake atamlipa. Mstari wa tatu. Tumboni alimshika ndugu yake kisigino, na alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu. Naam, alikuwa na uwezo juu ya malaika, akashinda. Alilia na kumsihi, alimuona huko Betheli, naye akasema nasi huko. Naam, Bwana Mungu wa majeshi ndilo kumbukumbu lake. Tumboni alimshika ndugu yake kisigino, na alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu. Naam, alikuwa na uwezo juu ya malaika, akashinda. Alilia na kumsihi, alimwomba huko Betheli, naye akasema nasi huko. Kuna mtu ana translation ya tofauti na hii ni nini? Biblia zetu za Kiswahili zinabadilisha sana maneno. Hii ya zamani. Ukisoma New King James inasema kwamba tumboni alimshika ndugu yake kisigino, na alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu, naam alikuwa na uwezo juu ya malaika akashinda. Alimlilia Mungu kwa maombi na kumsihi na kuomba rehema. Alimlilia Mungu kwa maombi. Alikuwa na uwezo juu ya malaika akashinda. Alilia na kumsihi, alimuona huko Betheli, naye akasema nasi huko. Alimlilia Mungu kwa maombi. Ina maana aliwrestle na Mungu usiku mzima kwenye maombi. Alipigana mweleka na Mungu kwenye maombi, akamwambia Mungu, sikuachi mpaka umenibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwambia Mungu, Mungu, nimefika mwisho sasa. Ninajua maisha yangu jinsi yalivyo, najua hadithi yangu jinsi ilivyo. Mimi ni tapeli, alijiita who he was. Ndio maana Mungu alipomuuliza unaitwa nani, akasema mimi Bwana ni Yakobo, sina jina lingine, mimi Bwana naitwa Yakobo. Unaona, mimi Bwana ni kahaba tu, mimi Bwana ni mlevi tu, mimi Bwana ni mzinzi, mimi ni muongo, mimi ni msengenyaji. Yani just like that, mimi Bwana I am who I am, this is my name. Akamwambia Mungu, mimi ninaitwa Yakobo. Akaangalia maisha yake alivyokuwa tangu mwanzo, alikuwa tapeli tangu tumboni, ametoka akamtapeli ndugu yake. Of course kulikuwa na kusudi la Mungu, lakini yeye kama yeye, that's who he was. Akaja na yeye akatapeliwa tena kwa mjomba wake. So it seems like hii roho ya utapeli ilitokea upande wa mama yake, kwa sababu mjomba wake naye tena na yeye akamtapeli tena, akamwambia huyu anaenda kumfumua bibi harusi, anakuta bibi harusi mwingine, sio yule aliyekuwa ameambiwa ndio huyu. Unaona, tunaona kazi zinazopita kwenye familia. Unaona, basi akamwambia Mungu, mimi ndio huyu, here I am, this is my life, this is my story. Pamoja na kwamba umenipendelea, umenibariki, sawa, baraka hizi ulizonipa nashukuru Mungu, lakini Bwana mimi sikuachi mpaka umenibadilisha, mpaka umenifanya upya, mpaka umenibariki. Leo Mungu sikuachi. So wrestle ile mweleka aliyokuwa anapigana mweleka na Mungu ni kwenye maombi. Ni aliomba, aliomba, aliomba usiku kucha, aliomba mpaka asubuhi. Maneno ya Mungu hapa yanatuambia kwamba alikuwa na nguvu, alimshinda yule malaika. Can you imagine mwanadamu amshinde malaika wa Mungu? Au mwanadamu unaweza kupigana mweleka na Mungu ukafika mahali ukamshinda Mungu? Huwezi. Ina maana kwamba tunapoomba, maombi ni silaha kubwa sana kwetu. When we pray, God, Mungu ana yield kwenye maombi yetu. Tunakuwa na nguvu mbele za Mungu, na Mungu anatusikia, na Mungu ana pay attention. Lakini maombi Haiwezekani. Mimi sijui mwanadamu alichosema, lakini Bwana mimi najua wewe ndio unayeshika baraka zote. Mimi wewe sikuachi. Mimi tutapigana tumweleka na wewe. Wewe nibomoe tu kama unanivunja kiuno, nivunje kiuno, lakini sikuachi. Ndio maana ya Israeli au Yakobo alipopigana na Mungu mpaka asubuhi, alikuwa kwenye maombi. Mwisho wake Mungu akamuuliza, kwani wewe unaitwa nani? Akamwambia. Mungu anataka wewe uconfess who you are. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka uconfession yako wewe umwambie Mungu, here I am. What is your name? Hili ndio jina langu. Labda ni jina lako kweli, labda majina mengine umepewa na wanadamu because of where you are. Labda umebandikwa majina fulani, labda uliitwa na wazazi wako majina fulani ambayo hata hayana maana. Unapewa jina ambalo lina maana kwamba wewe ni tapeli. You see? Lakini Mungu akasema no, kwa sababu umepigana na mimi hadi asubuhi, kweli nimeona kwamba you really desire this. Akamwambia kuanzia leo jina lako litabakia the same. Na kwa nini? What is the significance ya kwamba Mungu alimtegua kiuno? Kwa nini Mungu alimtegua kiuno? Alifika mahali Mungu akamwambia, since I'm changing your name, kwa sababu ninakubadilisha, kwa sababu wewe na I'm releasing you to your calling, I'm releasing you to your destiny. Wewe utakuwa baba wa makabila 12, pamoja na kwamba unaoa watoto yet, but you don't know, but you are the father of 12 tribes of Judah. Halafu wewe katika uzao wako ndo atazaliwa Masaya atakayeuokoa ulimwengu mzima. So wewe I'm releasing you. Unajua tunapita katika maisha, tunapita vitu vingi, tunakuwa na experience nyingi za maisha. Tunapita vitu vingi kama Yakobo alivyopita. We experience a lot of things. We do a lot of things. Lakini there is a destiny. Your destiny is ahead of you. Inakusubiri. Mungu anakusubiri. Useme Mungu, here I am. And then Mungu ata break the door open for you to go to your destiny. Ukiwa unajua who you are, ukiwa unajua Mungu anaenda kufanya nini. Kwa hiyo Mungu alipomtegua kiuno ilikuwa na maana kwamba Yakobo, since now wewe umekuwa Israeli, ninataka your total dependence on me. Yaani unitegemee mimi 100%. Si nimekung'oa kiuno hata kutembea huwezi kutembea. So yani tumaini lako lote Mungu anataka uliweke ndani yake, umtegemee yeye, ujue kwamba without God I can't do anything. Siwezi hata kutembea, siwezi hata kujibadilisha, yeye ndo amenibadilisha. Siwezi kufanya chochote, siwezi kutembea kwenye kusudi la Mungu unless I yield to God 100%. Kwa hiyo kuteguliwa kwa kiuno, unajua balance ya mwili, stability ya mwili iko kwenye, utatembeaje kama kiuno kimebomoka? There is a stability ya mwanadamu. Kwa hiyo your life cannot be stable bila kumtegemea Mungu 100%. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu anatuita kwenye maombi. Mungu anatuita kwenye maombi. So kama utareso na Mungu kuanzia hiki kipindi, ukamlilia Mungu, ukamlilia Mungu, ukamlilia Mungu, kama utaamua kufunga na kuomba, kama utaamua tu kuomba hivi hivi ambapo Roho Mtakatifu atakuongoza, omba, omba. Halafu when you are praying you need to know one thing. Unapokuwa unaomba unatakiwa kujua kitu kimoja. You are not, humuombi Mungu just kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo alipokuwa anaomba, alikuwa anaomba, sijui kama alijua, lakini alikuwa anaomba kwa ajili yake na kwa ajili ya watoto wake wale 12 na kwa ajili ya ulimwengu, because our destiny was locked in him. Destiny ya ulimwengu wote ilikuwa imelokiwa ndani yake yeye. Kwa sababu gani? Mwokozi wa dunia hii alitoka kwenye kabila lake, kwenye makabila yake yale 13. Kwa hiyo alipokuwa na wrestle na Mungu ule usiku mzima, he was wrestling there for all of us. Kwanza kwa ajili ya watoto wake wale 12, kwa ajili ya kabila zima la Israeli, kwa ajili ya ulimwengu mzima. He didn't know. Mtumishi wa Mungu, you are carrying a lot of people's destiny. Watumishi wa Mungu, umebeba destiny za watu wengi, umebeba maisha ya watu wengi. Do not limit yourself. Mahali popote unaponisikiliza, unapoenda kuomba, do not just pray for you and your children uliowazaa. Of course, yes, charity begins at home. Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya uzao wa tumbo lako, omba kwa ajili ya community yako, omba kwa ajili ya kabila lako, omba kwa ajili ya nchi yako, omba kwa ajili ya taifa ulilomo, omba kwa ajili ya Wakristo wenzio unaosali nao ndani ya kanisa, omba kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So unapoenda kuwrestle na Mungu, unapoenda kupigana mweleka na Mungu, pigana mweleka na Mungu. Unajua maombi ni silaha kubwa sana. No wonder the devil fights prayers. Kwa sababu mtu anaweza kuwa anasoma sana neno la Mungu lakini haombi. Huyo mtu hatakuwa powerful kiroho. Atasoma tu Biblia kama wanavyosoma, kama vile mtu yote anavyosoma hadithi. Bila maombi huwezi kuielewa Biblia. Na wala itakuwa tu yani knowledge. Kuna watu wanakuwa so wanatamani kuwa na knowledge ya kujua Biblia ilianzaje, kuna nini, unasoma tu as a history. Lakini mtu yoyote ambaye ni mtu wa maombi, mtu yoyote anayedumu katika maombi, lazima maombi yatakurudisha kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima maombi yatakurudisha wapi? Kwenye neno. Kwa hiyo maombi ni muhimu sana. Hata katika kusoma kwako Biblia wewe mwenyewe, you need to pray first before you start reading the Bible. Omba Roho Mtakatifu akupe mafunuo ya neno la Mungu. Omba Roho Mtakatifu akufundishe. Kwa hiyo maombi, watumishi wa Mungu, ni silaha kubwa sana. Mungu anatuambia, ameniambia mimi, anatuambia sisi ya kwamba kama tunataka circumstances zetu zibadilike. Was that
Uko sawa.
Okay. Kama tunataka majina yetu yabadilike, jina la ndoa yako libadilike, majina ya watoto wako yabadilike. Na ninaposema majina, I don't mean kwamba David jina lake libadilike awe sijui nini. Hapana. Nina maana kwamba yani ile negativity ilikuwa inajulikana kwako, or anything ambayo ilikuwa sio mpango wa Mungu ikabadilike, kama vile ambavyo tumeona Yakobo alikuwa anaitwa Yakobo, jina lake likabadilika likawa Israeli. Basi baraka zikashuke, Mungu akafanye upya uchumi wako, Mungu akaufanye upya watoto wako, Mungu akawafanye upya ndoa yako, Mungu akaifanye upya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utumishi wako Mungu akaufanye upya. Kuna watumishi ambao tangu wameanza huduma wako kwenye level ile ile, hawafiki mbali, wako pale pale. Nasema level na nguvu ya Mungu ndani ya maisha yao, uwepo wa Mungu kwenye maisha yao, level iko pale pale. Unatamani kwamba natamani hii huduma ikue, sio kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Watu wengi wapate kumjua Mungu, watu wa Mungu wafunguliwe, watu wa Mungu waponywe, watu wa Mungu waokoke, lakini huoni, you are stuck there. Mungu anakuambia kwamba kama utawrestle na Mungu kwenye maombi, if you be ready to wrestle with God in prayers, kama utakaa kwenye maombi ukapigana mweleka na Mungu asubuhi, mchana, jioni, unaomba let me tell you something. Unajua kuna aina nyingi za madhabahu, and I'm not going to talk about that. Kuna aina nyingi za madhabahu, lakini mtu muombaji ambaye yuko consistent kwenye maombi, madhabahu sio mahali tu. Huyo mtu anaweza akawa madhabahu. Huyo mtu anaweza akawa madhabahu. Akifika mahali things change. Akifika mahali vitu vinatokea. Hata yeye mwenyewe hana habari. Hata yeye mwenyewe hakujua kama kuna watu hapa wana shida, kuna watu hapa wanaumwa, kwa sababu huyo mtu amedwell kwenye presence ya Mungu so consistently. Au unaweza ukajenga madhabahu ya maombi ndani ya nyumba yako, sio kutafuta kameza ukaweka kwamba unapiga magoti hapo ndio hiyo madhabahu. Yes, it can be that, lakini ukawa consistently kwenye sehemu fulani unaomba, unaomba, unaomba hapo, unaomba, unaomba. Nakwambia hivi, pale mahali unaona Yakobo alipofika pale mahali palikuwa ni mahali ambapo yani pameshafunguka pale, pana nguvu ya Mungu. Kuna mtu wa Mungu alipita akafanya maombi, akatoa sadaka, akafanya hivi. Lazima kuna mlango, kuna mahali fulani, kuna maeneo fulani, watumishi wa Mungu, na sio ya ulimwengu wa kiroho tu, hata ulimwengu ule wa roho ile nyingine ya shetani. Wewe nenda mahali tu, ua watu sana, ua watu, unaua tu watu kwenye mji fulani, mahali fulani. Trust me, spirit za aina hiyo zitakuja kufanya pale mahali ni madhabahu yako, na kile kitu kitaendelea kutokea hapo, utashangaa mpaka ile madhabahu ivunjike. Wewe una madhabahu gani ambayo umejenga kwenye maisha yako? Anything you do consistently, unaijengea madhabahu. Ukifanya kama ni kitu kibaya, kama ni kosa umefanya mara ya kwanza, ukawa quick to repent na ukaacha, lakini ukiendelea, ukiendelea, ukaendelea, umejenga.
Then utahitaji deliverance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then utahitaji deliverance. Na maombi upande wa Mungu hivyo hivyo, ukiwa consistent kwenye maombi, hata kwenye eneo fulani, hata kama ni gari yako, gari yako inaweza kuwa madhabahu yako. Chumbani kwako, kitanda chako kinaweza kuwa madhabahu yako, jikoni kwako, anywhere. Lakini Mungu anatuita kwenye deep prayers, watumishi wa Mungu. Anataka maombi yako yakuwe nayo. This is specific word for us at this time. Yoyote atakayelipokea na kulifanyia kazi, Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kutenda. Jina lako linaenda kubadilika. Mambo yako yanaenda kubadilika. Vitu vyako vinaenda kufanyika upya. Any kind of change. Hata kama wewe ulikuwa bado hujaokoka, bado hujamjua Mungu, lakini unasema unaenda kuomba, nikutie moyo. Maombi ya kwanza ya mtu ambaye hamjui Mungu, ambaye hajaokoka, maombi ya kwanza kabisa ambayo Mungu anataka kutoka kwako ni maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi ya toba. Anza na maombi ya toba. Mwambie Mungu akusamehe, mpokee Bwana Yesu. Anza kuomba. Ombea kile kitu ambacho kimekupa shida. Ombea vile vitu ambavyo unavitamani vitokee kwenye community, vitokee ulimwenguni, vitokee kwenye watoto wako, vitokee kwenye nyumba yako, vitokee kwa jirani zako, vitokee kwa rafiki yako, vitokee kwa mtu mwingine yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not be selfish. Kwa sababu tunaona Yakobo alipokuwa anaomba hapa, aliomba kwa ajili ya kitu kikubwa sana. Na most of the time tunakuwa hatujui. When you dwell in prayers, Mungu anakufunulia vitu. Mungu anakuonyesha vitu. Mungu anakufungulia milango. Macho yako yanapata kuona. Unapata kujua, oh, so this is what it is. This is what it is. Lakini Mungu anaenda kukubariki mtumishi wa Mungu. As you pursue God kwenye utakatifu wako, as you pursue God in your righteousness, kwenye utoaji wako sadaka, kwenye kujitoa kwako kwenye familia, kwenye community, kwenye ulimwengu huu, kwenye kazi ya Mungu, kujitoa kwako kusaidia maskini, kusaidia wenye njaa, kujitoa kwako kwenye kila kitu, na maombi juu yake. Ukaomba, ukaomba, ukaomba kama Jacob alivyowrestle na Mungu mpaka asubuhi. Basi na wewe asubuhi yako inakuja. Maneno ya Mungu yanasema kwamba jua likatoka. Jua lilipotoka, Yakobo akaanza kutembea akienda huku akichechemea. Amebaki na alama inayomkumbusha kwamba msaada wangu ni kwa Mungu peke yake. Msaada wangu ni kwa Yehova. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna saa Mungu atakuachia alama kwenye maisha yako. Kuna saa Mungu atakutengua. Tunaona mtumishi wa Mungu Paulo akamwambia Mungu, niondolee huu mwiba, niondolee huu mwiba 3 times. Mungu akamwambia, huo mwiba sitauondoa, utabaki nao. Utabaki na huo mwiba. But my grace is sufficient and my power is made perfect in your weaknesses. Mimi nitakuwa na wewe. Neema yangu inakutosha. Neema, yani kuna vitu Mungu anatuachiaga kwenye maisha ili tujue kwamba bila neema ya Mungu siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili ujue kabisa kwamba yani hapa bila Mungu, kila Yakobo alikuwa akitembea hivi anachechemea, anakumbuka kwamba Mungu yupo na mimi. Mungu yupo na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Tunasema asante Baba kwa kusema nasi specifically kuhusu maombi, kuhusu ahadi ambazo umesema Mungu. Na mimi nakushukuru kwa sababu umenipa ujasiri wa kusema kile kitu ambacho uliweka ndani yako, ahadi ambayo umeitoa kwa watoto wako ya kwamba Baba, kama tutakaa kwenye maombi kama Yakobo alivyopigana na wewe usiku mzima, Mungu unaenda kubadilisha majina yetu, unaenda kubadilisha status zetu, unaenda kubadilisha ndoa zetu, unaenda kubadilisha nyumba zetu, unaenda kubadilisha uchumi wetu, unaenda kubadilisha maisha yetu ya kiroho, unaenda kubadilisha kila kitu katika maisha yetu. Asante kwa hiyo ahadi Baba, ninakushukuru. Ninakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Nami ninaomba Bwana, watoto wako wakapokee neno lako na likafanyike uzima ndani yao, ahadi zako zikapate kutimia. Ninaomba neema kwa ajili ya watoto wako Mungu, neema ya kudumu katika maombi, neema ya kudumu katika maombi consistently Mungu, Ambapo tunapaona ya kwamba panastahili. Madhabahu ya kwanza ikawe ndani ya mioyo yetu. Ee Yehova, tunakubariki Bwana na kukutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, kwa sababu wewe ni Mungu na wewe utatuwezesha, na wewe utatuwezesha. Tazama, hatuwezi kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Tazama, hatuwezi kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Ninamwombea baba yule katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamwombea mama yule katika jina la Yesu. Ninamwombea binti yule, ninamwombea kijana yule, ninawaombea watoto wale. E Mungu, umetuita kuomba na ahadi ya kwamba tutavuna matunda tusipozimia roho, kama mtumishi wako Yakobo. Mungu, naomba neema yako ikatuwezeshe. Ninaomba roho ya maombi. Ninaomba for impartation. I pray for the impartation of prayer in the mighty name of Jesus. I pray for the spirit of prayer, impartation of prayer in the name of Jesus in our lives, oh God. Katika jina la Yesu, utatuamsha katikati ya usiku nasi tutaamka. Utatuamsha wakati wa mchana, utatuita wakati wa break tukiwa kazini, nasi tutaingia kuomba. Tutaomba masaa yote, tutaliitia jina lako masaa yote, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema. Baba, wewe haumuhitaji mwanadamu alafu usimwezeshe. Umetuita kuomba, umesema kuanzia sasa mpaka mwaka kesho, mwaka 2021, majina yetu hayatakuwa the same. Basi tuwezeshe, e Mungu. Tunakiri ya kwamba sisi hatuwezi, kama vile Yakobo alipokiri akasema jina langu ni Yakobo, nasi tunakiri ya kwamba hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Tusaidie Mungu, tushindie Bwana. Ninaiombea madhabahu ya ibada ya Kiswahili, jina lake halitakuwa the same. Kama watumishi wa ibada hii Mungu, tasimama na kuomba Mungu na kuliitia jina lako kwamba hatutakuacha Bwana mpaka umenena nasi kuhusu huduma hii, mpaka umenena nasi Bwana Mungu. Tupe neema, tunaomba neema, tuwezeshe. Naombea watumishi wako mahali popote walipo, kwa ajili ya familia zao na nyumba zao na huduma zao na kila kitu ambacho umewapa Bwana. Ninaomba kwa ajili ya kila huduma ambayo ilikuwa imeungamanishana imani zao na sisi mchana wa leo. Wabariki Bwana, zungumza nao, wasaidie. Ninawaombea watu wote ambao hawawezi mchana wa leo, natamka uzima juu yao, uzima wa mwili, nafsi na roho. Ninalibariki jina lako Mungu, ninakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, kwa sababu hakuna Mungu mwingine zaidi yako, kwa sababu wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega. Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Amen. Mbarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Mwisho.